Mswahili.
Umekuwa ukisikia vyema kabisa majina mbalimbali Zanzibari, na moja kati ya jina maarufu kabisa ni Daraja Bovu. Je, unalijua Daraja Bovu ni lipi? Hili ni swali ambalo naweza kuuliza. Hili ndio Daraja Bovu ambalo mimi nalipita leo. Humu ninapopita, nikipita Kijoki ndio Daraja Bovu kwenyewe. Yaani ubavuni mwa daraja ndio hapa. Panaitwa Daraja Bovu, moja kati ya jina maarufu sana ikiunganisha maeneo ya Amani na Bububu. Na hili ndilo maarufu kabisa ya Daraja Bovu. Leo nitakupa kisa cha safari hii hapa ya Daraja Bovu na kwa nini paliitwa Daraja Bovu, ubovu wake ulikuwaje na historia hii inabeba nini na nini, ni muunganiko wa eneo gani na eneo lipi? Basi utaenda kupata hapa hapa kwenye Daraja Bovu. Ninaye mwenyeji wangu Sheikh Salum. Huyu ni kijana wa Zanzibari hapa, mzawa kabisa. Nitapita naye huku huku kwetu Uswahilini na kuweza kuyajua mambo mengi kabisa huku mara ambapo asili na kizazi changu mimi kitovu changu kilipofungiwa. Daraja Bovu, unaijua historia yake? Hii ndio Zanzibari bwana. Nimepita kwa chini. Mwanzo nilipita kwa juu. Kwa nimeenda upande wa pili nimepita kwa chini, nimetokea huku chini. Narudi hivi tena. Hili ndio Daraja Bovu.
Hiyo wanaita Kagera sababu wanajeshi wengi wa Zanzibar walioenda kupigana Uganda waliotokea visiwani wengi walitoka mitaa hii.
Kagera. Aha.
Ila pembeni tu kuna majiwe ambayo ni daraja ya mwanzo la ukoloni. Nitakuonyesheni hapa kona tu hapa.
Sasa hivi twende kwanza kundani huku, au sio?
Sawa, hamna tabu.
Hapo wakati tukirudi ndio twende hivi, au tunaweza tukapita hivi afu tukaenda hivi.
Hii ni bora tukase hivi. Hii inaitwa Uholanzi kutokana na kijani chake kibichi.
Ah, hapa panaitwa Uholanzi hapa.
Kwenda juu.
Aha. Lakini ndio huku huku kwetu sisi Uswahilini.
Lakini kwa ile kwa sababu tunachukua hii ni bora tukate hiyo. Tutapanda hivi tutayaona na hayo mawe.
Tuingie hivi afu tuje kutokea hivi.
Na hiyo pipeline mnaona ni hiyo water supply inayotoka eneo linaita Welezo Makufuli, ambapo huko Makufuli juu kabisa kulikuwa na raia ambao walihamishiwa mtaa huu wa wanaita Kagera, ambao ni Kilimahewa kwa Mtipura, kwa sababu kule wanajeshi waliweka bezi ya misaili.
Uelezo. Ah.
Kwa hiyo ilibidi viwanja vikatwe vije mtaa huu ambao tutauona kwa baadaye. Kwa hiyo pakaitwa Kagera, na pana makabila mengi alitokea bara ambao ni Wazanzibari wa kuja zaidi, lakini ni wa asilia kwa leo. Kuna Makonde pale, kuna wa Manyema pale, kuna Wanyamwezi na Wasukuma.
Kwa hiyo maji haya yanaenda huko kwao.
Haya maji yametoka huko juu ambapo kuna jeshi la misaili ambayo yanashuka hapa kueneza mitaa ya kati hii. Haya.
Mswahili.
Ile eneo linaitwa Mchumani kwa sababu ya ile lichuma ile.
Chumani. Ah.
Ni hapa hapa Daraja Bovu, lakini ile lichuma sijui lilikuwa la maji.
Kwa hiyo kama niko kwenye daladala nikisema nishushe Mchumani, basi chuma lenyewe linalosababisha paitwe ni hili hapa.
Ndio hiyo.
Na chuma hili lilitokana na nini, Salum?
Hili bana lilitokana na pipe la maji.
Paipu la maji hili.
Hii ni pipeline. Walilitelekeza sababu sasa hivi tuna hiyo new model ya ile pipelines.
Okay. Kwa hiyo hapa ndio eneo hili pamepata umaarufu kwa sababu ya hili chuma.
Chumani yani. I say.
Bwana naenda zangu Uholanzi. Naenda zangu kutamba Uholanzi.
Uholanzi hiyo.
Maeneo pekee sana. Kwa hiyo hii green haipatikani maeneo mengi eh.
Hii ni adimu. Kwa baba tunamwona hapa ana bustani nyingi ya nyumba yake.
Huyu bwana
Anapenda bustani. Kwa hiyo ni baba lao wa mtaa hapa wa bustani.
wanamuita baba lao. Ndio alisababisha hii green.
Amechonga sana. Ameongezea.
Yule bwana bwana. Mheshimiwa, habari bwana.
Ndio baba.
Napewa taarifa zako, wewe unapenda sana bustani.
Asante.
Bwana, pongezi sana. Napita wapi bwana nije nikusabahi kidogo?
Haya. Ni
Napita wapi kwa hapa nije nikusabahi kidogo?
hata hapa fresh.
Ah, kuna maeneo ya kupita eh? Ngoja nije nikuone bwana. Ngoja nije nikuone. Huyu bwana ndio alosababisha ili eneo likaitwa Uholanzi.
Yaani ameongeza biti. Biti ya bustani.
Bwana.
Ndio.
Ile kusaidia kidogo. Bwana ungesogea kidogo, maana mpaka nizunguke kule. Ngoja nizunguke. Salamu alaykum bwana.
Alaikum salam, habari za leo?
Naam, naongea na Sheikh nani?
Mimi naongea na Omar Ali.
Omar Ali.
Ya,
Wakati natokea huku nikaona hapa pa kijani.
ndio,
Nikamuuliza mwenyeji wangu Salum.
ndio,
Salum akaniambia bwana, umemwona yule mzee pale?
ndio.
Yule ndo kaongeza biti ya miti miti na kila kitu hapa eneo hili. Hii ya kupenda mimea namna hii umesomea ama nafsi?
Ni kweli. Si kusomea isipokuwa tu mandhari ya hapa ilikuwa sio nzuri. Unaona? Sasa baada ya kujenga hapo mida kama miaka ya 94, 95 nilijenga.
Ndio lijenga. Naam.
Sasa eneo hili likabakia wazi kwa ajili ya umeme.
Ndio.
Sawa. Sasa nikaona si vizuri niimarishe hapa kwa ajili ya kuzuia ya lengo halisi, lakini faida yake niliiona zaidi ya kuzuia mmomonyoko.
Mmonyoko. Aha.
Si
Vijana wengi sana hawawezi kuwa na mitazamo hiyo ya kupanda majani, maua, miti midogo hii ambayo haitoenda kwenye nguzo na vitu vinavyofanana kama hivyo. Na hata ukimwambia hebu panda basi miti miwili mitatu ambayo itafanya tupumzike, anaweza kaona kama unamtesa hivi.
ndio, ndio.
Kwa nini unafikiri vijana wa sasa hatuko hivyo?
Vijana sasa hivi ni mwamko tu wa kuwaelimisha, unaona, kwa sababu wao ndio wanaopenda starehe na wanaona kama starehe imeanza sasa, kumbe starehe imeanza mida zaidi.
Ndio, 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 ndio.
Unaona, sasa wao wanatamani mandhari kama hii, lakini utunzaji hamna.
Kwa nini unadhani?
Ya, ni kuwaelewesha tu, unaona kwamba
Kwa hiyo nataka kuniambia vijana sasa hivi ni wavivu.
kabisa
Malezi wanayopata bora na mazuri, lakini wavivu.
ndio wavivu wataki kufanya kazi, kujituma.
Wewe una kijana mkubwa kidogo?
Hapana, mimi kijana wangu alitangulia, nao kijana mdogo tu, lakini sasa ila jamaa nao wengi tu, nimelea watoto ambao ndio, isipokuwa kwa sababu hapa nimepangisha tu, unaona.
Ambao huwa wanashiriki shiriki kidogo kufyeka hapa na nini. Aha.
Sasa nikaona bora nije niangalie na kufanya usafi.
Kwa hiyo pamoja ya yote hapa wewe uishi hapa.
Nimeishi miaka mingi, ila sasa hivi nimehamia sehemu nyingine.
Sasa hivi hapa umepangisha, lakini bado unarudi kuja kuparekebisha.
Ya. Kwa sababu utunzaji wa hapa sio nzuri.
Unaitwa mzee nani?
Mzee Omari.
Mzee Omari.
Ya.
Kwa hiyo umetoka kwako, umekuja kwa wapangaji wako kuja kuwaonyesha ni namna gani mazingira yanatunzwa.
Ndio. Ndio. Ya, ndio.
Mzee Omari umetisha sana. Na hii miti ambayo na maua nayoona hapa ni kwamba unanunua ama unaomba tuseme?
Kuna mwaka fulani ilipita gari kuhamasisha. Sijui ilikuwa ni idara ya kilimo au nini, lakini ni mpango wa serikali. Unaona, ikabidi kapita gari nikachukua. Na pia nilikuwa inagawa miti hiyo.
Gari ilikuwa inagawa.
Pia nilikuwa nachukua maeneo kutoka Dunga, kuna sehemu moja inaitwa Dunga.
Wanagawa huko ulikuwa unatumia pesa yako?
Wao ilikuwa hapana, unachukua tu miti hiyo, haina shida kuota hiyo. Na mwanzoni nilipanda mikeshia. Unaona, iko miti inaitwa mikeshia, ni jamii moja hii. Lakini sasa jamaa wa umeme walipopitisha nyaya za umeme 2010 waliikata, lakini mikeshia niliwahi kupasua mbao hapo.
Wewe mwenyewe?
Ndio, kwa sababu walinipa watu wa umeme walinipa hela eneo hili la mbele kwa ajili ya miti, ilikuwepo minazi na kuna madafu, na ndio wakachukua,
Kwa hiyo kwa kupanda miti yako ukaja ukanufaika. Kwa hiyo miti ilinunuliwa na TANESCO ili waweke nguzo zao na ukalipwa.
nikanufaika faida ya nikalipwa, ikabakia nyumba, kwa sababu mida hiyo wanaandikisha, nilikuwa mimi sipo.
Okay.
Kwa maana hiyo niliporudi taratibu hizo zimeshafanywa, nikapewa hela yangu.
Sawa sawa. Nataka nifahamu jambo moja. Unawashauri nini sasa jamii kuhusiana na upandaji wa miti? Kwa nafasi yako Mzee Omar.
Kwa nafasi yangu mimi nashauri kwamba tukiona eneo wazi kama hivi Tuliimarishe kwa sababu hata hiyo mimi watu wa TANESCO hawajanieleza lolote, lakini wao nimewalindia nguzo zao hizo hapo. Au Kwa hivyo tunapoona eneo liko wazi na haliruhusi kujenga, lakini mbona hawajanieleza lolote kwamba umevamia eneo letu?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na wanaiona mandhari na faida, kivuli yeah.
Na faida wanazipata kivuli, ikitokea hivyo hivyo pia unalipwa. Shukrani sana.
Karibu.
Shukrani. Asante sana. Bana, huyu ni mzee Omar. Yeye bwana kama mimi apenda sana mimea. Kuja kuangalia kidogo namna gani anafanya shughuli zake. Move.
Naam.
Tunaingia zetu sasa.
Okay.
Sawa. Twenzetu.
Kwa leo,
Mzee Omar, shukrani bwana.
kuna vijana ambao wanavunja adabu za mila, wanakusanyika hapa kuanza uchumba wao.
Nawe. Uchumba kwa maana gani?
Wanatumia hivi vichuguu, yani vichaka chaka hivi. Piga story zile kama wako Forodhani.
Ah, kwa ajili ya mahaba. Ah. Kwa hiyo maeneo vijana pia huyatumia kutongozana hapa.
Wanajiiba kuposana, na ndio maana kwa hiyo leo kwa sababu tuna askari jamii wanakuwa wako katika muda mgumu kidogo.
Ah, kuposa kuposa posa wanapeleka nyumbani. Tangulia bwana. Ah, waje tena kutongozana.
Imesaidia sana.
Hili lilikuwa kama vile chimbo la Mwajuma na Sakina.
Ni machimbo fulani.
My love, my baby, sweetheart, my boo.
Yeah man.
Hapa
Hapa ilikuwa hakuna nyumba kabisa huko.
maeneo haya.
Na walitumia kama mitambo ya gongo hapa na vichaka chaka vya wale wauni wale sags.
Twende twende twende, tangulia mbele.
Na ule uhuni umepotea kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku za mvua hiyo mifereji mnaiona inajaa mpaka mafuriko.
Ah, hii.
Ndio maana unakuta foundation zimezuia mpaka mimong'onyoko.
Sawa sawa.
Hapa kuna duka moja la chakula.
Hello.
Ile hapa. Tukisha tunashuka hivi.
Chakula gani?
Wanauza lakini wamefunga kwenda kuswali.
Amefunga. Tuendelee safari yetu.
Haya.
Mswahili.
Kwa hiyo mpaka miaka ya 70 anauawa Mzee Karume.
Mji uliishia?
Huu mji ulikuwa mwisho ni
Unauza nini mama?
anauza urojo, wanaita Zanzibar mix.
Nini? Urojo. Na hiyo chips.
Hizo za muhogo zile.
Ah.
Wanaita zile crisps.
Nauzaje? Shimia eh? Sawa. Tutakula hii?
Hamna tabu. Tutatest.
Sawa.
Jambo. Hao walikuwa majirani zangu kitambo.
Ah, miaka ya nyuma. Sawa sawa. Bwana, hii hapa sasa.
Hamjambo. Salama.
Salamu alaikum.
Kwema sana.
Alhamdulillah. Asante bi mkubwa.
Haya, asante. Mama Fatuma yupo? Haya, utamsalimia.
Ah, hii nani inabaki? Nylon inabaki?
Ile umeona kwa sababu umechukua gari.
Ah, ni vipimo hivyo. We bwana ndio uliishi huku.
Niliishi na kama kawaida ile pale tunaona ile bati ya mwanzo kabisa kutoka juu nyeupe, hiyo ni nyuma hiyo migomba ndio niliishi tukauza.
Ile nyumba ulionionyesha pale mwanzo. Ulikaa pale. Maji safi naweza na mkono haya mama. Nataka nile yamo. Nataka nile clips.
Anasali
Wewe unakula vile bila kunao?
hii itabidi ninawe.
Na. Ule clips. Wewe unatengeneza nini?
Hii inatengenezwa urojo wanaita Zanzibar mix.
Ah.
Unachanganya zile kababu,
Ah.
unachanganya na bagia, unaweka labda mshikaki ikiwezekana.
Ah.
Kuna vile viazi vya kuchemsha wanavislice, ndio inakuwa urojo. Ni ukali fulani, ni stew, yani wanaita curry, kama curry sauce fulani ambayo ni snacks.
Ah.
Wili na wali, uli na ubwabwa, unakula kafu kafu.
Ndio inatiwa.
Labda kama una mikate unaweza kujisupport. Ni maarufu pale Forodhani.
Hii nimepelekwa kula urojo. Hii nika urojo upo? Twende, twende.
Mswahili.
Chips za miogo mara nyingi marikiti. Mara nyingi marikiti miogo ikiwa michungu watu wanaiuza zaidi kwa wanaokaanga, kwa sababu ukikaanga inapoteza ule uchungu.
Ah.
Kwa hiyo ile ni wana budget vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni recycle.
Kajua urojo kidogo.
Hamna tabu.
Sawa. Kama kameramani. Ah, nyie mmo. Nyie mnatakiwa mturekodi mpaka tukimaliza kula urojo.
Kwa hiyo hivi ni viazi. Haya. Baba vipi?
Urojo.
Sasa.
Sawa bwana. Au maisha. Uko
Walisema huko si.
Hii nini?
Anakuja. Hiyo ndio huo urojo wenyewe ambao ni ile sauce wanaita ni mchuzi fulani, kama vile unataka kutolea ugali, lakini kwa sababu hii ni mfumo wa snacks.
Hii. Eh. Eh. Ah.
Ni kama ile mambo ya starter zaidi.
Ah.
Hizi zinaitwa chips za muhogo.
Tunakula chips za muhogo kwenye karatasi hapa vizuri kabisa kwetu huku. Na haya ndio maisha yetu. Hii ni kama sahani tu, unaweza kufungiwa chapati na nini. Na sisi huku haijawahi kutokea eti mtu akaugua kwa sababu ya kula wino huu unaobakia kwenye chakula. Hatujawahi kuumwa na hatumwagi magonjwa hayo ya kinyonge nyonge. Vitu vishapata moto hivi eh?
Vipi Kasaidi, ajambo?
Kajambo yupo hapo.
Sasa hapa unatia nini hapa mama? Vipilipili kidogo na nini?
Ah, hiyo unaona.
Pilipili ipo, ukali upo.
Haya. Tuweke ukali. Mama. Ah, sawa. Mitatu na huyu bwana mitatu. Hivi havisike? Basi usijali, viache hapo hapo. Iko mingapi hapa? Si mitatu hiyo? Mitatu na yenyewe, iache hapo. Wale wanaweza kandilia.
Ah, mitatu.
Mitatu, wale wanaweza kandilia. Kwa hiyo hapa sasa bado nini hatujapata?
Ndio urojo wenyewe.
Urojo wenyewe sasa. Na wenyewe wa moto kidogo.
Lakini ukija ukichanganya na hiyo nyama sasa ndio unakuwa mtamu zaidi. Kwa hiyo unaweza ukala mmoja.
Hiyo unatia kwenye bakuli.
Ah, umomo. Sawa.
Mama anacheka.
Ah, hii nini?
Hizo ni viazi vya kuchemsha.
Vya kuchemsha. Ah, sawa. Punguza basi na unasi anakula. Yaani zio urojo mbili.
Mswahili.
Kwa hiyo humo umetia nini na nini?
Hii wameweka maji wakawachanganya na ndimu nyingi pale ipate ukali, au wengine wanachukua embe wanalismash zile nyama za embe, then wanaweka chumvi size hivi, afu hawawekage hata zile vitunguu wala nini, ipatikane ile curry sauce lakini ambayo ni empty.
Ah.
Umeona?
Na hivi viazi vya kuchemsha.
Hivi ni viazi kama vile smash potato fulani, lakini wanavi boil whole, then wanavi slice up.
Kwa hiyo wakishavichemsha wanavikatakata, wanaviweka.
Sasa zile mix zote zinakuja ndani.
Ah. Na hii ni miogo ya kawaida kabisa. Na yenyewe wanaikatakata wanaikaanga.
Wanakaanga.
Alafu kuna hii mishikaki ambayo na yenyewe inatiwa. Kwa hiyo napata viazi vilivyochemshwa vikakatwakatwa, napata miogo iliyokaangwa, napata mishikaki na napata huu mchuzi wenye mchanganyiko wa ngano, ndimu
Ndio. Pap. Ndio. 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 Ndimu au kama ni embe mbichi hizi.
na embe mbichi kidogo. Ikichanganyika hiyo tayari urojo.
Sasa ni urojo hiyo.
Kwa nini urojo Zanzibar?
Ni urojo kwa sababu iko ile kitu kama mmiminiko fulani mzito, thickness kama uji fulani, ndio maana ikaitwa urojo, na ni mchanganyiko. Na hizo chips za miogo zinakuja kuleta ile sauti ya crunch kaka, kama unakula makoko yale ya ubwabwa.
Bwabwa. Sasa labda nimuulize mama wakati atuhudumia.
Ndio.
Bi mkubwa, mimi nitataka maelezo kidogo wakati naendelea kunihudumia. Ushapasha moto eh?
Na anaonekana ana deep fryer fulani.
Basi sawa, nitengenezee. Nitengenezee.
Sasa ipo changanya huko.
Hii ndiyo mimi sasa au wewe?
Hata mimi nitakutilia.
Sawa.
Kasaidi yuko ndani.
Iko ndani. Ule uma uko wapi? Huo hapa njoo unge.
British. British. How are you? Good. Thank you.
Niweke.
We are back.
Eh? Kingine kinachoingia huko?
Hapa vitu vimekuja vimeshamaliza, lakini panakuwa pana kachori, badia za kunde, za dengu, unachanganya hapo.
Vimeisha sasa.
Kuna chutney fulani hivi inafanywa kwa embe, pilipili sijui ipo kidogo.
Mimi nimekosa hivyo. Hebu niangalizie tafadhali.
Hii ni kama breakfast fulani ya kuungaunga na watu.
Inazidisha
Na ni chakula ambacho asili yake ni Wahindi.
naiona hiyo.
Yeah, aha. Nyinamba kidogo eh?
Unajua Wazanzibari wana utamaduni
Haya.
Iko vizuri eh?
wa watu wengi mseto, kwa sababu hii ilikuwa ni dola ya biashara, ni trading empire. Kwa hiyo ile mchanganyiko wa Arabu, Wahindi,
Basi.
Haya hapa
Waswahili wenyewe ambao
Ndio.
Ngoja nimsikize mkubwa kidogo.
Ngoja unatia ukali huo uko lete.
Ukali ni upi?
Huo
Huu. Mtoto kumbe amekuja kula mgongoni kwangu hapa?
Pilipili unapenda pilipili?
Kwa kidogo. Huu ukali ni mchanganyiko wa nini na nini?
Pilipili iko wapi? Huu ukwaju tu.
Ni ukwaju.
Ah, ukwaju. Ndio unaitwa ukali.
Ukwaju tu.
Zikiwa zile ndimu
Ukali.
Ngoja hizi anijibu mama alafu tutaendelea.
zimetoka. Ndio.
Huu ni ukwaju tu.
Ah, ni ukwaju peke yake. Sawa. Alafu tunaongeza nini kingine?
Pilipili, pilipili lete.
Pilipili, pilipili. Pilipili.
Pilipili kwa wapi?
Si ndio hiyo? Au sio?
Ndio. Tunaweka kidogo
Pilipili kidogo. Sawa.
Kijiko lete kijiko sasa.
Kwa hiyo hapa tayari.
Hapo tayari unatia na chumvi.
Nini faida yake mwilini?
Unashiba, unapata nguvu.
Ah, ni shibe tu. Hamna kingine chochote cha ziada labda kama.
Unashiba. Hukosi vitamin C sababu ukali umo. Unapata kushiba.
Una miaka mingapi unatengeneza urojo?
Mie mingi tu.
Na ndio biashara yako kubwa.
Ndio biashara yangu. Mtaji tu sina.
Aha. Kwani mtaji wa urojo unatakiwa shilingi ngapi?
Lete nini? Kama 200,000 tu hivi kwa sasa hivi.
200,000.
Nini mama? Kuna kijiko si ndio hichi?
Kijiko, kijiko. Huu uma.
Ume.
Ele kijiko eh. Kijiko.
Sasa hapa chumvi, hujaweka chumvi. Hicho kwa nyuma yako.
Ah.
Ungeunga na ule wangu basi.
Niungie mama, niungie kila kitu.
Au umechanganya pamoja?
Bora nyingi.
Nimesahau.
Ele kijiko. Au nitumie hiko.
Lete viwili vijiko.
Acha hicho tumileta kijiko chingine.
Wewe mshikaki yako si chakula?
Ah, nimespare miwili.
Ah, ili wakutengenezea naye kama hii. Ah, umefanya vizuri.
Kwa sababu hii inaenda na individuals.
Ah, mmoja mmoja hii.
At least ipatikane kama Wachina vile.
Sasa onja mwenyewe chumvi size, ukali size, pilipili kama kidogo,
Ah.
Hii ni pari fulani, yani ni urojo kama vile Forodhani.
wewe mwenyewe.
Sawa.
Outing.
Sawa. Sasa niongezee ile kaka chaka. Hii.
Crunchy.
Ngapi kwani unataka?
Ah, wewe weka.
Nimetia moja huko.
Moja moja inatosha eh? Kwa uzoefu wako.
Wewe mwenyewe.
Ah, inatosha hiyo. Inatosha hiyo. Kwa hiyo hapa urojo ndio huu.
Vizuri, uko vizuri.
Sawa baba. Ah, kamata hiyo. Una miaka mingapi umeniambia? Weka hapa.
Miaka mingi sana tu.
Miaka mingi unatengeneza urojo.
Sawa sawa.
Aha. Na hii inapatikana kwa Wazanzibari au kuna mkoa mwingine kwa umri wako unajua?
Hata mtu yoyote anakula au kutengeneza Hapo sijui, lakini Wazanzibar ndo chakula chetu kikubwa kusema, tunapenda sasa kusema kweli.
Kwa maana kutengeneza kuna mkoa mwingine ama eneo lingine anatengeneza. Mjadala ndio humu mnapenda nini?
Tunapenda hivyo vilivyomo.
Basi.
Mishikaki tunapenda, ni chakula chetu tulichokizoea kusema kweli.
Na mtu anaweza kala hii akalala tu
Sana sana.
bila kula chochote kile.
Hapo hapo ukibia na juisi mwenyewe, alhamdulillah.
Juisi anatengeneza.
Hata mwenyewe hapo kuna na juisi, ukinywa na maji sina.
Juisi unayo? Juisi pia inakuwa ya mkono ya kutengeneza kama hiyo. Kwa hiyo urojo asili yake ni Zanzibar na ni moja kati ya chakula kikuu cha Zanzibar.
Kinachopendwa kwa Zanzibar.
Chakula pendwa. Chakula kingine kinachopendwa wali.
Wali.
Na upikaji huko. Kama huko bara labda na maeneo mengine unatia nazi kidogo na nini.
Natia nazi, napikia mafuta. Hizi nazi hatuna mafuta. Unavyopika unakuwa.
Ugali huku.
Ugali wengine wanapenda, wengine hawapendi.
Lakini kundi kubwa hawapendi.
Wengi hawapendi na wako wanaopenda.
Sawa. Ila urojo,
Rojo poa.
Kwa hiyo urojo unaweza kupikwa kama chakula cha familia nzima. Watu wale urojo tu.
Basi.
Watoto, baba, mama. Akaenda na vijimaji vibaya.
Basi. Na usingizi unakuja.
Maana mimi nimeungiwa urojo, mama nani vile?
Bi Fatma.
Nimeungiwa urojo la Bi Fatma hapa. Na ananiambia hapa hujakamilika. Ungekamilika huu unabadia hapa za dengu. Nini kingine?
Kachori, kachori.
Kachori,
Unatia na saladi, vitunguu vile tungule, unachanganya.
saladi ya vitunguu.
Kabichi.
Mimi naweza kujitengenezea nyumbani. Haya mchuzi mimi ndio sijaelewa. Mchuzi ni mchanganyiko wa nini na nini?
Kwa mchuzi ni unga wa ngano. Unatia na ukali.
Ukali kwa maana ya ukwaju.
Inategemea kama ukwaju au kama embe. Unatia mwenyewe, unakoroga kama unavyopika uji.
Ukali wote ule, uwe wa ndimu, uwe wa
Ndimu, ukwaju, embe.
Sasa Safari yangu mimi naendelea. Niko kwetu huku Uswahilini. Na niko kwa Bi Fatma hapa. Makameramani wananitolea macho kama mwalimu wa shule ya msingi kapoteza mshahara. Na hii yote inatokana na mimi kutafuna mishikaki kadhaa laini iliyotiwa kwenye huu urojo na vitu kadha wa kadha vinavyonitia ukali. Kwa mimi nikitoka hapa nina ukali wa kutosha, shababi dume jeuri, na nitapuyanga leo mpaka jua lizame. Watanitambua mimi nishakunywa urojo. Niko Zanzibari huku kwetu, maeneo ya Darajani, nimeingia ndani kidogo hivi kuja kuwapata ndugu zangu huku kwetu sisi nyumbani kwenye asili. Maeneo mengi nimepita nimeona kuna nyau. Kwa sababu gani? Vijishombo shombo kidogo vinapatikana kwa wingi Zanzibar.
Sasa.
Ni sababu kubwa. Au wanatumika kwa kazi nyingine?
Na kazi nyingine wanazo.
Nyau eh? Kama hivi Bi Fatma. Wewe mkweli.
Sijui mie.
Bi Fatma. Urojo unataja Bi Fatma pia unamfanya mtu asiwe ngangali.
Hiyo si kweli, si kweli.
Maka kidogo tu sikia, huyu anakula urojo huyo.
Ah, si kweli hiyo. Si kweli.
Si kweli eh? Haingiliani. Walikuwa wanatunga tunga.
Wanatunga tu.
Kwa sababu na wenyewe umekaa line line.
Unajua?
Safari inaendelea ya kuendelea kuweza kuona maisha ya huku kwetu. Huku kwetu ndio maisha ya kipekee. Kukiwa na msiba nyumba jirani, nyie kupika hairuhusiwi kwa sababu mtakula pale pale, na ikiwezekana mama anaweza akabeba mpaka cha jioni. Huku ndio kwetu. Mimi naitwa Zembwela Babu, chuma cha pua kabali yao.
Mswahili.